Ndugu zangu hapa tumalizie kabisa bwana Karim, ni aje?
Bana fresh ndugu yangu.
Bwana, ukiangalia magazeti leo ni uharibifu uharibifu, lakini pia gazeti la Nipashe nasema kwamba Yanga yaweka wazi vurugu na mateso mliofanyiwa kule DR. Mmefanyiwa mateso kweli kweli ndugu yangu na TP Mazembe. Umeona mashabiki wa Yanga wanalalamika hadi wengine wanalia. Kuna dada mmoja kanyang'anywa hela, simu hadi viatu. Wanakuja hapa Januari TP Mazembe.
Mimi kwa jina naitwa Karim Ngosoma, shabiki wa Yanga. Kwanza mimi nataka nikwambie kitu ndugu Gervas. Unajua kawaida kwa sisi ambao watu wa Yanga tumeshazoea kusafiri baadhi ya nchi mbalimbali. Kwa mfano kama mashabiki wa Yanga kwenda kwenye nchi ambazo tunacheza nazo, unajua ni kawaida. Na ndio maana ukuti timu tunakuja kucheza nao kwa Mkapa, ukakuta sisi tunaanzisha vurugu timu, bali wao ndio wanatuanzishia. Unajua kwa sababu gani? Kule ni kukua kimpira. Unajua mashabiki wa Yanga wamekuwa kimpira. Yaani ukitaka kuamini Yanga amekuwa kimpira, she nikukuonyesha clip hapa. Sisi baada ya ule mchezo wa Mazembe kutoa 1-1, sisi tunatakiwa tumesikitika, lakini injinia alishuka chini akawa anashangilia, anawapongeza mashabiki kwa kujitokeza uwanjani. Mzee Kongo mbali, yani ukiachana na gharama, yani unaweza kawa na kipato kamba twende Kongo kwenda na kurudi, ile kero unayokutana nayo njiani, kama una mapenzi ya dhati na Yanga Afrika huwezi ukaenda. Lakini sisi tunashukuru kwanza tumepata mashabiki waelewa, na ndio maana asilimia kubwa sisi tunaamini washabiki wa Simba wengi ni wauni wachache, ndio sisi tunachokiamini. Imagine Kongo wanatufanyia vitu kama vile, lakini mzee tarehe 4 Gervas wa Kongo wanakuja wale, wala taadhibiwa na wataondoka bila manunguniko. Yaani hatoguswa, hatochukuliwa simu hata mtu mmoja. Kwa sababu gani? Sisi tunaamini kwenye mpira, tunasafiri nchi za watu mbalimbali. Hivi mimi nikuulize swali, wewe lini umesikia Simba kaenda kucheza ugenini kaenda na mashabiki?
Ah, ile ya Power Dynamo ile waliendaga ile.
Unaelewa vizuri? Amekwenda na Power Dynamo, lakini nikikutajia mechi za Yanga ambazo Yanga amekwenda na mashabiki.
Sasa hivi mmejitahidi sana, mnaendaenda sana.
Sio tunaenda sisi mpira tunaujua na tunaupenda. Yaani ukishaona shabiki, hasa wewe angalia kitu kimoja tu bwana Gervas. Simba amepata matokeo, Simba ndo ameshinda. Wale Arabu ndo wanalalamika wamedhulumiwa dhidi ya mwamuzi. Simba kilichowafanya wang'oe viti nini?
Wanasema wale wa Tunisia ndio walianzisha.
Nakuuliza swali, wale wa Tunisia wameanzisha, wameng'oa viti, walikuwa wanampiga nani?
Walikuwa wanawapiga mashabiki, sijui baadhi ya mashabiki wa Simba.
Kweli angalia clip vizuri, wale mashabiki wako 20 tu wamekaa chini.
Walikuwa 20, sio wengi.
20 ndio idadi yao, mashabiki walikuwa 20, mashabiki wa Simba wako juu. Yaani kama umekwenda kwa Mkapa, Simba walikuwa juu, Orange unajua ni chini. Umeelewa vizuri? Simba walikuwa juu, ina maana wale mashabiki sio machizo watoe vile viti chini wavirushe juu. Wale mashabiki walikuwa wanarusha viti chini. Ina maana mashabiki wa Simba wao wakaona kwa nini mwamuzi wetu apigwe?
Wewe ni mwamuzi wa Simba, kwa nini ni mwamuzi wa Simba wewe?
Sasa ni mwenye mechi nani? Mbona ile deni la serikali alijawakuta wale jamaa? Limewakuta Simba Sport. Yaani wamempangisha mpangaji, mpangaji kavunja taa, aliyempangisha yeye kaja kangoa feni. Leo unataka ukamdai mtu aliongoa feni. Wewe dili na mpangaji wako. Ndio kinachofanya serikali. Serikali ina dili na mpangaji wake. Serikali mpangaji wake Simba Sport. Serikali haimtambui yule Sufiani. Umeelewa vizuri? Serikali inamtambua Simba Sport. Na mimi nataka nikwambie bwana Gervas, ili swala kilichekea serikali, kuna siku Simba watang'oa viti vyote vya uwanjani.
Ah, Karimu, au viti 60,000.
Mimi ndo nakwambia, yani kuna siku watang'oa viti vyote, kwa sababu kama unapigana na watu 20, unang'oa viti 290. Imagine kama siku anakuja hali watu 300 watang'oa viti vingapi? Watu 20 tu wale wanang'oa viti karibuni 300. Alafu baadaye ukija kuwauliza anakuambia, oh, kwa nini wao wang'oe viti? Hivi kweli mtu anaharibu mazingira yako? Wewe ndio unatakiwa umkanye mtu. Lakini wewe ndio unakuwa chanzo cha kuanzisha zile vurugu. Mimi naamini serikali imeona na watatoa adhabu kubwa sana kwa watu wa Simba ambao sisi tunaita vitoto vya 2000. Unajua mpira ukiupenda utotoni, vitoto vya 2000 ukiupenda mpira utotoni ndio anatokea yale.
Yaani Simba na watoto 2000.
Gervas huwezi kupata jibu, Simba ndio kashinda na Simba ndio kawadhulumu wale Waarabu. Inakuwa jana kwa viti?
Yaani hasira.
Hasira zinakujaje wakati umepata furaha?
Si ndio muda mwingine furaha ikizidi ndio kama vile uongo mwanangu.
Hapana, ni ushamba.